Tuheshimu Yanga kwa sasa, ina wachezaji mahiri, hodari, afu kila siku mchezaji yoyote anaweza kukupa chochote siku yoyote. Kitu cha kwanza ambacho Coastal Union walifanikiwa, kwanza kwenda na nidhamu. Nimekuwa nasisitiza hili jambo. Unapocheza na bingwa mara 4 mfululizo ambaye anakufunga anavyotaka, anaiendesha ligi na kuiburuza anavyotaka, ana wachezaji mahiri kwenye michuano ya ndani na nje, anakuzidi uchumi, anakuzidi mashabiki, ana leadership kali sana, ana ubora wa umahiri wa hali ya juu, si ndio? Kwanza unatakiwa umheshimu. Kuna timu bora na klabu bora, hapa naeleweka? Timu bora na klabu bora, alafu kuna kikosi bora na timu bora. Kikosi ni kile ambacho kimeperform au ile first 11. Timu ni ile ambayo ina muunganiko kuanzia uongozi, benchi la ufundi, ndani ya uwanja, mashabiki, watu wa habari, everything.
Young Africans mpaka dakika ya 87 dhidi ya Coastal Union ndo wakajihakikishia kuchukua alama tatu. Ubora wa Coastal Union katika dakika zote ulikuwa eneo gani?
Kitu cha kwanza ambacho Coastal Union walifanikiwa, kwanza kwenda na nidhamu. Nimekuwa nasisitiza hili jambo. Unapocheza na bingwa mara 4 mfululizo ambaye anakufunga anavyotaka, anaiendesha ligi na kuiburuza anavyotaka, ana wachezaji mahiri kwenye michuano ya ndani na nje, anakuzidi uchumi, anakuzidi mashabiki, ana leadership kali sana, ana ubora wa umahiri wa hali ya juu, si ndio? Kwanza unatakiwa umheshimu. Kwanza. Cha pili, walifanikiwa mechi yao kuipeleka kule Dodoma kwanza. Hilo ushindi wa pili. Kwenda kuwafanya kutokuwa comfortable kihivyo Yanga, uchaguzi sahihi wa uwanja. Si kama nimeelewa. Ni
Hapo sijakuelewa.
mbinu za kivita. Uwanja ule sio standard Yanga ambao wachezaji wake wamezoea. Wachezaji Yanga wengi ni kimataifa. Mikoani ni kuna tabu. Nataka nao nilirejea hilo. Miundombinu si haiwezi kufanana. New Amaan Complex, Benjamin Stadium, KMC, Azam Chamazi, hivi viwanja vina standard walao vya kuchezea ligi yetu. Nimeeleweka hapo sasa? Kwa Jamhuri sio kiwanja chenye standard hiyo. Na Yanga sio hiyo tu, hata mechi na Dodoma Jiji kama unakumbuka, ambayo nakumbuka goli lilifungwa na Mayele. Lilifungwa na Dickson Ambundo. Alikimbia Mayele kule, Ambundo akaipitia goli. Kwa hivyo la tabu. Uwanja mgumu kidogo kwa Dar es Salaam Yanga. Kwa machaguo sahihi ya uwanja, nidhamu ya hali ya juu. Sasa kinachokuja mwishoni, Yanga ana wachezaji wa aina gani? Ndio yale yale. Duke Abuya namba 6. Kaenda kaingia ndani ya box, pasi imemkuta. Amechop ball. Dube. Mkifikiri anasubiria chini, ameruka peke yake, free header, boom ndani. Big match player. Kwenye maeneo sahihi, siku sahihi, unahitaji alama 3. Bado mnataka tujadiliane kuhusu Dube hapa?
Hapana.
Mjadala wa Dube bado mnautaka? Class is permanent, form is temporary. We good. Tuheshimu Yanga kwa sasa. Ina wachezaji mahiri, hodari, afu kila siku mchezaji yoyote anaweza kukupa chochote siku yoyote. Kila mchezaji yoyote anaweza akakupa chochote muda wowote unaotaka wewe.
Kila siku.
Nani alitaraji Mudathiri Yahya angetoa assist siku ile Dube iliyomkuta? Nani alimfikiria Duke Abuya namba 6 ndani ya box kwenda kuchop na Dube kupiga header? Umeelewa ninavyokiongea? Watu akili yetu zinakaa Pacome, Maxi, Umo, umeelewa? Lakini ana step up mtu yoyote, muda wowote, saa yoyote, anakupa jambo lolote. Huo ndo ukubwa wa timu. Kuna timu bora na klabu bora. Hapa naeleweka? Timu bora na klabu bora, alafu kuna kikosi bora na timu bora. Kikosi ni kile ambacho kimeperform au ile first 11. Timu ni ile ambayo ina muunganiko kuanzia uongozi, benchi la ufundi, ndani ya uwanja, mashabiki, watu wa habari, everything. Yanga kwa sasa hapa ndani wana dominate vitu vingi. Nani ana raha mitandaoni? Mashabiki hawana raha. Uongozi wenyewe umesema baadhi ya viongozi wana tatizo la afya ya akili. Kuna viongozi washasema Simba ina mambumbumbu. Yaani viongozi kabisa. Huyu kiongozi ashaongoza mpaka shirikisho la mpira nchini Rage, anasema Simba ina mambumbumbu. Au hujawahi kumsikia hiyo kauli?
Ishasikika.
Ahmed Ally Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba amesema viongozi wajitathmini, wachezaji wajitathmini, kuna vitu haviko sawa. Hujamsikia hiyo kauli?
Nimesikia.
Sasa wewe nani? Yaani wewe saa hii hapa unayefuatilia Bongo Headline au Sports Point, wewe nani upinge hilo? Crescentius Magori yeye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba, anasema baadhi ya viongozi wana tatizo la afya ya akili. Ahmed Ally anasema viongozi wajitathmini, wachezaji wajitathmini. Baadhi ya viongozi wa zamani washasema Simba ina mambumbumbu. Wewe ubishane nani? Hapa naeleweka? Kwa vitu haviko sawa. Cha msingi wakae watulie. Yanga inawezekana wana mapungufu kuliko Simba au Azam, lakini wameamua kuwa na good governance. Yaani vitu vyao wanabaki navyo. Si tukivipata late na wanachomoza hao. Wanakosea mara moja wanapatia mara 9. Sasa kuna mtu anakosea mara 9 anapatia moja, na moja yenyewe mbambamba kweli kweli. Lazima kuwe na malalamiko ya refa au kuna mchezaji sijui kaonekana hivi. Yaani kila siku hakuna mwendelezo uliokuwa smooth. Kwa hii inakuwa ni tatizo. Na kinachouma zaidi, aliyeanza kupata mafanikio ya mtulivu huu alikuwa ni Simba 2017, 18, 19, 20 huko. Ndio maana inauma leo unapoona mwenzio amepata yale mafanikio yako mara 4 mfululizo ubingwa, robo finali naye anazifika, kombe la shirikisho kafika finali, anatoa top scorer klabu kombe la shirikisho, anagombania kipa bora Afrika namba 5, anagombania kocha bora Nabi sijui namba 5. Umeelewa vizuri? Alafu muda huu anakukamata anakupiga mara 6 na goli upati. Itakuuma ikuumi. Wakati huo una dominate ligi, yeye anapata comeback ya 2-2 anavyotaka. Yakina Mapinduzi Balama. Hapa naeleweka. Kwa hiyo unachokiongea hapa ni hivi, Yanga kinachowasaidia kwanza, wana uongozi bora mahiri unaoeleweka na unaokuahidi. Yaani bila kukuambia unaona kabisa hapa kuna jambo linataka lifanyike. Timu imetulia, mchezaji yoyote anaweza kukupa matokeo muda wowote. Basi ni hiyo tu.
Tungemalizia pengine kwa haya ambayo yanatokea, kwa nini mara nyingi lawama zinaangukia kwa makoch na wenyewe ndo wanakuwa sehemu ya kafara za timu hizo?
Klabu simefanya sajili. Mimi nikwambia Elie Mpanzu ni mchezaji mbaya.
Hapana.
Kibu Denis si mchezaji mbaya.
Hapana.
Jean Charles Ahoua ni mbaya.
Mzuri.
Sasa nani anawaunganisha? Uongozi mbovu, benchi la uongozi ndio unaleta benchi la ufundi. Kwa hiyo uongozi ndio tatizo. Benchi la ufundi limeletwa na nani?
Uongozi.
Kwa hiyo uongozi mbovu. Kwa sababu mwenyekiti wa bodi amesema hivi, kuna baadhi ya viongozi wana tatizo la afya ya akili. Bado unanuza hilo swali wakati mwenyekiti kasha kujibu, bwana nikosea. Unanichelewesha bwana kufanya roundabout bwana.
Shukrani sana Kessy.
Sasa mwenyekiti mwenyewe kashasema hatuna.